Chomoza, a hub of hope.
Nyuma kidogo kuhusiana na sauti ya Mungu. Nilishakutana na jaribu jingine Mungu aliniletea, nikaanguka kwa sababu ya kutosikiliza sauti yake na kuitii. Niliambiwa nitafute, kuna mama mmoja amejifungua.
Usimtaje tu jina.
No. Niliambiwa kuna mama mmoja amejifungua somewhere, mtoto wa kiume ametelekezwa na mwanaume aliyemzalisha. Kwa hiyo nenda na kutuma umsaidie, kwa sababu nimeweka kusudi kubwa sana kwa huyo mtoto. Nikamuuliza Mungu, nampataje? Leo nashuhudia watu watajua sasa nilikuwa na maana gani. Mungu akaniambia tumia Instagram utampata. Nitaandika nini? Roho Mtakatifu akaandika yeye, sio mimi. Nilidesign posti, nikaandika yale maelezo chini, nikapost. Walikuja watu bwana,
DM.
DM, comments, mpaka kwenye simu niliweka na namba ya simu pale. Walikuja hivi. Lakini yule nilielekezwa hakuwepo hata mmoja. Until this one person alikuja mmoja mwenye maelezo kama yale ambayo nilipewa na Mungu kwamba ni mtoto wa kiume, mama katelekezwa na amejifungua hivi karibuni, na mwingine tena nikatumiwa na daktari kabisa na namba zake akanipa. Sasa nikawa najiuliza ni huyu ama ni huyu? Maana wawili ndio walipita kwa maelezo.
Walipita Kwa maelezo ambayo Yes.
Yes. Vielelezo vyote vinasema ndiye. Basi nikamshirikisha baba, nikamwambia baba, naomba nisaidie kuomba, niulizie kwa Mungu ni yupi kati ya wawili. Sitaki kukosea, nikapeleka msaada kwa si mhusika.
Sie
Baba kaomba kitu kimoja, kama ni mission yako itabaki kuwa ya kwako.
Sawa.
Mungu hatatoa kibali kwa mtu mwingine.
Sawa.
Kwa hiyo hakumpa kibali babangu wa kiroho, hakupata jibu. Ila akaniambia, Godliver, moyoni mwako kuna sauti inakwambia jina, unasikia ni nani? Nikamwambia hili hapa, hili jina hili kama ndio linajirudia, lakini naogopa nisije nikamwacha kwa kumbe akawa ni huyu. Akasema sikiliza hiyo sauti, huyo unayesikia hiyo sauti ndiye. Nikasema okay.
Okay.
Nikasema ngoja sasa, sitomtafuta huyu mpaka nitafute pesa fulani niwe na uhakika na pesa ya kutosha nikamsaidia. Nikaanza kutafuta pesa. Siku zinakatika Pesa ikaingia, nikawa na pesa ya kutosha mkononi, nikamtafuta yule binti.
Ndio.
Ni binti mdogo tu. Nikampigia, simu yake ilikuwa ina matatizo, nikamtumia message, nikamwambia habari, mimi ni mtumishi wa Mungu, nahitaji kukusaidia. Mtoto anaendeleaje? Yule dada akanitumia message akasema, nikiulizwa swali la mtoto anaendeleaje huwa naumia sana. Mwanangu amefariki juzi.
Jesus.
Niliangusha ile simu, nikaingia chumbani, nilitubu, nikalia kwa uchungu mkubwa sana. Nikamwambia Mungu, naomba nisamehe kama nimekatiza kusudi la huyu mtoto kwa sababu tu ya kuchelewa kwangu. Mungu nisamehe. Nikasikia Mungu anazungumza na mimi akasema, ninaposema na wewe tenda, itika.
Naam.
Upo?
Nipo.
Nikarudi kwa baba nikampelekea mrejesho, akaniambia, mwanangu, unaposikia sauti tekeleza.
Sauti ya Mungu, Kile kile anachokuambia.
Na kurejesha sasa kwenye story hii nyingine.
Ndio.
Nilisikia ile sauti nikakataa. Tukakaa chini kikao na mwenzangu tukasema hebu tusikilize sauti. Huwezi jua Mungu ana kusudi gani kwenye hili tendo. Sawa sawa. Sasa siku nilipokuja kureview kila kitu kwa baba, nikamwambia baba, niliteleza. Ni hivi na hivi na hivi na hivi. Akaniambia wewe umeanguka. Nikamwambia naanguka vipi baba? Akasema, alinitania akaniambia uje na kiboko, maana niongea naye kwenye simu. Uje na fimbo kabisa nikuchape, umeanguka. Nikamwambia baba, naanguka vipi? Mimi nimesikiza sauti. So nimesikiza sauti. Akacheka sana akasema da, hebu njoo kwanza. Kabidi niende nikanikalisha chini. Akaniambia mwanangu, sauti ya Mungu isikilize ndio, lakini shetani pia huwa ana sauti
ana sauti kama ile ile, mule mule.
anapita mule mule. Sasa unatakiwa kumtafuta Mungu zaidi na zaidi, endelea kumhoji. Ni wewe, ni wewe ndiye unayeniambia hivi, wewe Mungu ninayekutumikia ndiye uliyeniambia nifanye hivi. Atasema na wewe.
Tukate story hapo, maana najua hiyo ni story ndefu sana. Unadhani kitendo cha wewe kuokoka kimekusaidia kupenya kwenye soko kubwa hili sasa hivi la tamthilia hapa nyumbani Tanzania, kwa sababu you are so famous? Hilo la kwanza. Swali la pili, swali la kwanza. Swali la pili, waigizaji wenzako kwenye tamthilia, najua mnakutana location, hiyo ni kazi kwenu, kuna saa ambako mnapigiwa simu mnakwenda, wanajua kwamba Godliver ameokoka kama ambavyo umesema hapa?
Mungu ni mwema sana. Haleluya, namshuhudia mbele ya wote wanaoniangalia naye niangalia sasa hivi. Mungu wetu ni mkuu sana. Ninakiri kwa mdomo wangu nikisema kwamba ni nguvu ya Mungu pekee ndio imeniweka hapa nilipo. Na ni nguvu ya Mungu iliyonipatia kibali cha kuwa na jina hili nililonalo leo. Ni yeye Mungu. Na hata ninapokuwa on set, kabla sijaingia on set, lazima nijikabidhi kwa Mungu. Lazima nijifunike kwa damu ya Yesu. Kila sehemu unapotafuta riziki kuna vita za kiroho na zile za kimwili zipo. Kwa hiyo toka nimepata wokovu ndio nimeona kibali kikinyanyuka na kunyanyuka na kupandishwa utukufu baada ya utukufu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wanaofahamu nimeokoka kwa maneno, kwa kuwaambia, wanafahamu.
Wanafahamu.
Wanaofahamu ninamtumikia Mungu aliye mkuu, Mungu wa Israel, na hawawezi kukiri mbele ya watu.
Watu
Hao nazungumzia watesi wangu, hao wanaamini mimi ni mtumishi wa Mungu.
Okay, okay.
If only ikatokea siku moja watesi wote wakatokea tu wakaanza kuropoka, wakashuhudia nguvu za Mungu, nguvu za Mungu ninayemtumikia, watu wataamua tu kuacha wanayoyafanya wakafuata njia za Mungu, wakamfuata Mungu na kumtumikia Mungu.
Okay. Ni kweli kwenye tamthilia watu wanaenda kwa waganga kutafuta nyota, eh?
It's very true. It is very true and I was one of them.
Kwamba
Yes.
acha uongo bwana.
Mimi nimeenda ugangani, ndio.
Kabisa, unakwenda kwa waganga kwa ajili ya kusafisha nyota ili upate.
Nimepelekwa ugangani, nimepelekwa, nimeenda mwenyewe, yani hivi vitu kwanza nikwambie kitu kimoja, huwezi tu kukurupuka leo jioni ukasema mimi naenda kwa mganga. Lazima atatokea mtu kuja kukwambia. Lazima atatokea agent wa shetani kuja kukushawishi uingie.
Ulikuwa unaenda kutafuta nini, Godliver?
Exactly. Very good question. Nilipokuwepo mwanzo, yani jinsi nilivyokuwa, I was fine na maisha yangu. Very fine. Na mimi kitu nataka nikwambie leo, uigizaji sifanyi kutafuta pesa. Uigizaji sifanyi kutafuta umaarufu. Nafanya because I have passion. Nina mapenzi na kile ninachokifanya. Ningekuwa natafuta umaarufu, mimi ningekuwa maarufu long time ago. Nimekuambia nina zaidi ya miaka 10. Long time ago. Kwa sababu njia za kupata umaarufu zipo na ni nyepesi. Ni kujiachilia, kuachilia mwili wako utumike.
Ati?
Hiyo ya kwanza. Ya pili, spiritually ndo uende kwa waganga ukautafute umaarufu. Mimi ningeamua kutumia mwili wangu ningekuwa maarufu toka enzi hizo. Lakini si mtu wa hivyo. Si mtu wa wanaume, ni mtu wa kujiheshimu na kujitambua toka zamani.
Ndio.
Lakini shetani alikuja kunikamata kwa kumleta mtu, kwa kuwaleta watu katika maisha yangu ambao walinishawishi kuingia kwenye masuala ya uganga na kuniaminisha kwamba kule kuna kitu unaweza ukakipata.
Waganga kwa waganga wa kienyeji.
Honestly speaking, my dear, ukienda kwenye uganga ama ukaamua kutumia nguvu za giza, utafanikiwa iwapo roho yako, nafsi yako, imani yako inakuaminisha kwamba pale kuna mafanikio.
Okay.
Kila kitu ni imani. Utafanikiwa na shetani anatoa. Unajua mmiliki wa hii dunia na mali zote za hapa duniani ni shetani.
Ni shetani.
Kwa hiyo utakapojidhihirisha kwake, kujinyenyekeza na kumtumikia, atakupatia. Lakini shetani siku zote huwa na yeye anachukua.
Okay.
Mungu wetu yeye anakupa tu. Hajawahi kukudai zaidi ya kumwambia tu simama kwenye njia zangu, nami nitakupatia. Lakini shetani akupatii bila kumpa.
Na atakupa kidogo na wewe utatoa kidogo. Atakupa kingi na wewe utatoa kingi. Upo? Na bila imani uko pia na mambo pia huwa hayawi. Honestly speaking, nilikuwa nafanya, lakini my faith, imani yangu mimi moyoni mwangu, sikuwa willing kufanya vile vitu. Yaani sikuwa radhi kujikabidhisha katika kile nilichokuwa nakifanya. Na ndio maana mambo mengi yalikuwa yanafanyika huko hayakuwahi kufanikiwa, yani hayakuwahi kuwa. Watu wanaenda same mganga wanafanikiwa, you know? Unawaona hivi magari, wanapewa magari na mabwana zao, wanapata mabwana, wanafanya hivi, wanafanya vile.
Maarufu, red carpet, magari ambao wanawapa hela.
Lakini on my side, kitu ambacho nilikuwa nakishughulikia nilikuwa sikioni, to be honest.
Ni kweli kabisa kwamba kuna pete huwa mnavalishwa, unapewa kabisa.
Wanapewa pete, ila hivyo mipete sasa mpaka kufikia stage hizo ni inategemea umepewa kwa namna gani. Wengine wanapewa kwa sababu wanakuwa na majini yale mashetani, maroho ambao wameamua kuyatumikia. Sasa ukishaamua kuyatumikia maroho, kuna stage zake pia mpaka ukafikia kupewa hizo pete. Ukikubali kuyatumikia, uyakabidhishe maisha yako, yajitambue ama yatambulike kwamba sisi ndiye tuna rule this territory. Sisi ndio tunatawala, wenyewe wanaita falme. Sisi ndio ufalme wako ni upi? Ufalme wako ni huu na huu, una majini haya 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 haya, yanafanya kazi hii na hii na hii. Unakuta hili la siku hii, hili la siku vile, hili linataka uvae hivi, hili uvae vile, ili huyu akupe haya, wewe umpe hiki. Shetani siku zote anadai. Kwa hiyo hata majini yenyewe yatakudai. Leo tunataka utupe chakula, chakula chao ndio hivyo wanaita chano. Kuna vitu wanavifanyaga, wanapika hapo mnakula, lakini wanakuwa wanakula yale majini, sio wewe, kupitia mwili wako.
Kupitia mwili wako.
You understand? Kwa hiyo nimesema hata shetani pia anadai, atakupa, lakini na yeye anadai cha kwake.
Yes. Cha kwake.
Kwa hiyo ataanza atakwambia nataka chano, baadaye atakwambia nataka nitafutie pete. Utamvalisha pete. Na pete huwezi ukaivaa katika ulimwengu wa kiroho pekee, unavaa na nani?
Utamvalisha pete. Kuna ulimwengu wa mwili.
Kwenye ulimwengu wa mwili.
Yes.
Ndio maana utakuta pete unakuta wengine ina vito vyekundu, blue, hata saa zingine cheupe.
Blue hivyo.
Na ndio maana unaambiwa hata wewe binafsi ambaye ushiriki katika hayo mambo, ukitaka kujiremba mtoto wa kike unataka kununua pete, itakase basi kama ni lazima. Mimi nilikuwa mtu wa kuvaa vito sana, lakini nimeacha kwa sababu najua mambo nimeshapita, nimeshayaona mambo yako, sitaki kutafuta chanzo chochote cha kurudi kule.
Kwa sababu ulishapita huko. Kwa
You understand?
sawa sawa. Sawa sawa.
So ukiwa huko utatumika kama wewe unavyotaka upewe.
Upewe.
Na shetani ana nguvu moja, nguvu ya kukuonesha uwezo wake katika miujiza, kukutendea kile unachokitaka immediately. Mungu wetu anahitaji uvumilivu. Mungu wetu anahitaji ujinyenyekeze.
Mkubwa haswa.
Mungu wetu anataka umuombe,
Na anakupa muda wake ni mrefu.
you know, umtumikie, ujinyenyekeze kwake, uwe mvumilivu, upendo, yani si kwake tu, ujinyenyekeze kwa kila watu wanaokuzunguka.
Sio kitu cha haraka.
Uwe mtu tofauti. Ukikaa hivi, utukufu wa Mungu uonekane kwako katika kile unachokiongea, kile unachokifanya, jinsi unavyotembea, uonekane utukufu wa Mungu. Binadamu atawaza
Niweze hivi?
all that journey mpaka nije nifike mimi ni leo.
Nachelewa na miaka 50 hapa, 25 hapa, nikigonga 30.
Lakini hapa nikienda nikaambiwa chinja kuku, chinja ng'ombe, chinja mbuzi, hiyo kazi unaipata.
Ukiambiwa chinja ng'ombe, chinja mbuzi, kazi umeipata. Mwanadamu fast anaingia kwa mganga kienyeji.
Na hiyo ni njia ya shetani kumteka binadamu, na ni njia ambayo kama ninarudi, nataka nikupe kitu kimoja.
Yes. Yes. Yes.
Nilikuwa nasoma Bible juzi, Roho wa Mungu akanifunulia, naomba nikashare na wewe na mtazamaji. Mungu alitumia nguvu yake, utukufu wake kujidhihirisha na kujionesha katika miujiza na maajabu, kuanzia kitabu cha Mwanzo, Kutoka, Walawi, huku kote agano lile la kale lote hili alikuwa anajidhihirisha kwa miujiza, kwa kupitia manabii na kujidhihirisha yeye mwenyewe kama alivyokuwa amejidhihirisha kwa wana wa Israeli pale jangwani na vitu kama hivyo.
La kale, la zamani.
Anashuka, wana Israeli wanaogopa. Musa anatokewa akishuka wanamuogopa kutokana na utukufu unavyong'ara na nuru iliyoko ndani yake.
Why? Mungu alikuwa anatengeneza misingi ndani ya wana wa Israeli. Misingi ambayo ilikuwa ishakufa. Ile misingi ilikuwa imeanzishwa toka Abraham, toka Nuhu anafanya safina. Kile kizazi kinavyoanza, Abraham, Isaka, Yakobo. Yakobo na Yusuf wakaja huku Misri. Pale ndipo misingi ile ya Mungu ambayo ilikuwa imetengenezwa toka mwanzo kwa Abraham ilipofia. Upo?
Nipo.
Vijukuu vitukuu vya Yakobo havikupata ile misingi. Mwisho wa siku ikawa imelelewa ndani ya Misri. Taifa la Israeli ambalo Mungu alimwahidi akaweka agano na Abraham lilikuwa linaishia pale Misri. Wakawa wanasahau misingi na amri za Mungu na ule utukufu wa Mungu ambao ulikuwa ushatengenezwa kwenye taifa lake ulikuwa unaishia pale Misri. Mungu akasema no, nilifanya agano na Abraham. Nilimwambia, nilimwahidi kizazi chako kitakuja kuishi hapa, taifa lako litaishi hapa. Alimuonesha na ule mji. Akamtuma Musa. Musa naye hakuwa anajua masuala ya Mungu, hakuwa anajua Mungu wa Israeli, hakuwahi kulisikia swala kama hilo. Alikuwa nje ya Misri. Mungu akamleta ili atambue ukuu wake na utukufu wake. Alimuonesha miujiza. Tupa fimbo ikawa nyoka. Kichaka kinawaka moto, mti hauteketei. Mungu anasema na yeye dhahiri. Anasikia sauti, haoni mtu. Ni miujiza. Musa alipokea akapata kujiamini. Alikuwa na kigugumizi, mimi sitoweza kusema kwa ajili yako. Mungu akasema utasema kwa ajili yangu na utakomboa taifa langu, wewe mtu mmoja. And he did it.
Yes.
Huyo ni nani?
Ni Mungu.
Mungu kupitia Musa. Na miujiza, yale mapigo 10 ni miujiza Mungu anataka kujidhihirisha, ajenge imani kwa Waisraeli na ajenge hofu kwa Wamisri, wawachie Waisraeli. Waisraeli wakaamini, walimfuata Musa kutokana na miujiza Mungu aliyoifanya.
Yes.
Wakatoka Misri, akaonesha muujiza kuliko wote kufungua
bahari
na kumuua Farao na majeshi yake. Ni muujiza ambao tunaweza kusimama nao mpaka kesho katika kumwomba Mungu na vita zote zinazotuzunguka. Kama aliweza kuwaokoa wana wa Israeli wakapita kwenye nchi kavu katikati ya bahari, mimi pia nitapita kwenye lolote. Haleluya.
Haya. Mimi nikurudishe nyuma kidogo.
Naam.
Ninajua unafanya kazi ya sanaa na ndio ambayo imeweza kutangaza kwa muda mrefu.
Ila pointi yangu unanizuia, sijaimaliza. Shetani sasa hivi sasa na yeye anapita mule kwenye njia ya miujiza.
Nimalizie hapo basi.
You understand?
Yes, I understand. Najua kwamba kuna wachungaji ambao ni fake na wanatumia njia hiyo hiyo, na shetani anawapa nguvu, anawapa power na watu wanawaamini.
Kuna wachungaji exactly, kwa sababu wanasimamia miujiza, kwa sababu Mungu alionyesha miujiza ili kuwachota, kuwatengenezea imani watu wake. Na shetani naye anapita njia ile ile, atamtumia mganga, atamtumia nabii wa uongo awachote.
Umo umo. Ili mganga umwamini, shetani akuchote na unabarikiwa
Unaona miujiza yako, unaiona, utafanya hiki, unaambiwa katumie hiki, kafanya hiki.
kabisa kabisa,
Kwani yule anayeenda kanisani akaambiwa shika, katumie hiki, kamwage sehemu fulani, fanya hivi, kanyaga hapa, na mganga anayetoa dawa anasema pita hapa, oga hiki, fanya kile, wana tofauti gani?
Hawana tofauti.
Lakini leo hii kuna mtumishi wa Mungu tu atakugusa tu, atakuombea. Hata asipokugusa atakuwa miles away from you, akaomba kwa ajili yako na ukabarikiwa. Kwa nini? Ni Mungu wetu huyu ambaye anatenda pasipo wewe kuona na anatenda kwa wewe kuona. Ni wewe tu kutumikia Mungu wa kweli na katika roho na kweli.
Nimeona unafanya kazi nyingine, yani moja kati ya kazi zingine ambazo zina kuingizia fedha, nimeona unaingiza sauti kwenye tamthilia za Azam TV.
Yes.
Nimeona ni kati ya sehemu ambayo inakutangaza vizuri, lakini pia imekupa fedha. Ni kweli unafanya kazi hapo? Lakini nimesikia sauti yako ukiongea najua huyu ni Godliver. Niko sahihi kwenye hilo?
Yes, ndio.
Kama nimekosea, ni ndio. Okay, sawa.
Ndio, nafanya kazi ya unakirishaji wa sauti pale Azam TV, na again narudia tena, palipo na kusudi la Mungu basi kunafanikiwa.
Mm.
Mimi nilianza hiyo kazi kwa kawaida sana na sikuwahi kujua kwamba nina kipaji cha zaidi katika kuingiza sauti.
Yes.
Ni mara kwanza nilikuwa natumia sauti yangu hii naongea sasa hivi, lakini baadaye kulikuwa kuna uhitaji wa talents, yani wasanii wa kuingiza sauti katika kazi tofauti tofauti. Ama unakuta kazi moja ina wasanii, ina characters nyingi, afu nyinyi mpo wachache na hautakiwi kurudia sauti ile ile. Kwa hiyo tukawa tunauliza kama kuna mtu anaweza kubadilisha sauti basi abadilishe.
Mm.
Mimi ndo nikajua kumbe nina uwezo wa kubadilisha sauti. Kwa hiyo hapa nilipo nina sauti zaidi ya 10.
Haiwezekani.
Nishazifanyia kazi kwenye hizo kazi. Yes.
Na zimeshatoka?
Yes, kazi zinaruka kila siku ya kwenye
Zinasikika tu kila siku Lakini yani mtu mmoja anaingiza sauti 10.
yeah.
Haya, hongera sana kwa hilo.
Nashukuru ni Mungu tu na
Tunaweza kuzisikia hapa.
Kwa wanaonifuatilia wanazijua.
Zilizopita, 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 zilizopita.
Wana
Zilizopita tu kidogo, hata kama ni 2, hata kama ni 3 so far.
Yesu.
Zilizopita huko nyuma. Maana tusiseme zile za mbele watagundua.
Kuna moja nilikuwa natumia kama hivi. Naongea kwa sauti hii, nilitumia kama mama wa Sultani. Hii ndio ilinipa umaarufu sana.
I like it. Yes, hii kutangaza sana hii. Ni wewe?
Sana. Yeah.
Okay, nyingine?
Nyingi.
Wow.
Nyingine natumia nabadilisha kama hivi, naongea taratibu, nabadilisha na kwa nyembamba.
Sasa bora tupa kidogo bwana kunilipa mambo gani haya sasa eh?
Bwana, siri nyingine labda nikupe.
Mm.
Nikishamuona character ndio anakuwa na sauti. Yaani ndio napata sauti yake hapo.
Anakupa sauti hapo hapo.
Hizo zingine ambazo zinatumia utundu nazitumia hasa nikimuona character namwangalia huyu nimpe sauti hii.
Mm. Mm.
Mfano mama ninayemcheza sasa hivi kwenye A2 Groom, ni sauti kama ya Kizaramo lakini si ya Kizaramo.
Mm.
Ni kama baadhi ya watu wa Mombasa.
Mm-hmm.
Lakini nimechanganya changanya, si Mombasa moja kwa moja. Kwa hiyo unakuta wasema nini weye? Yaani wasema nini weye? Haya nduguyo akirudi hapa wajamwambia nini? Yaani vitu kama hivyo.
Mm.
Nikibadilisha namna ya kuongea
Lafuzi kama ya, inakuwa kama ya pwani huku.
pwani, lakini huyo
Hivi wasema kama wanielewa wewe, ni vile ambavyo hujui mimi nakuja na kuangalia kwa makini. Nadhani wanijua. Okay.
Yes. Kwa hiyo kama hizo za rafudhi ya kihivyo kipwani pwani ninazo kama 3.
Okay, okay. Mm. Okay.
Kuna hiyo ninayofanya sasa hivi ambayo maneno nimeyabadilisha kabisa, kama nduguyo badala ya ndugu yako, weye badala ya wewe, baba yako badala babayo badala ya baba yako. Ehe. Kuna mwingine nilikuwa namtumia hivyo hivyo rafudhi ya kipwani, lakini nilikuwa hizo sizifanyi.
Mm.
Nilikuwa nasema wewe si nini? Ila naweka vitu vya ehe, aha, sijui nini, yaani naongeza vitu tofauti tofauti vya kufanya utofauti katika sauti hii na hii.
Vijitu fulani tofauti tofauti. Okay.
Yeah.
Lakini kama nimeipenda hiyo ya kwanza. Unaweza kuipiga kidogo ile ambayo ilikutangaza kidogo kidogo tu, ile ndio nimeielewa vizuri mimi.
Oh my goodness. Sasa unataka niongee nini?
Hicho unachoongea.
Si tayari basi. Uridhike.
Hongera sana. Hongera sana Oliver. Hupati tabu wakati wa kuingiza, sometimes kuzisahau kwa sababu ni sauti nyingi sana hizo.
Asante.
10.
Huwezi amini, sijawahi kupata hilo tatizo. Ila tatizo ninalolipata kwa sasa hivi kwa huyu mama sasa nimefanya sasa hizi, ninakwambia anabadilisha weye baada ya wewe na nini.
Mm. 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 Mm.
Pale tunapoingiza sauti maneno mnayasoma, pale wameandika kawaida wewe, ila mimi sasa si ndo nasema weye.
Maneno yanakuwa yanapita kwa chini kwenye screen. Mhm.
Kwa hiyo unakuta saa zingine nasoma kama lilivyo, nasahau kubadilisha, maana inabidi nibadilishe kwa jinsi ninavyoongea mimi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inabidi kwanza director nipitishie nisome, na wakati nasoma nabadilisha, nabadilisha, okay, afu ndo na record. Kwa hiyo ukikuta saa zingine nimekosea, na unakuta saa zingine nimekosea, nimeweka kitu ambacho sio cha yule mama.
Mm.
Mfano nimesema basi atarudi nayo, utarudi nayo. Nimesikia wanarudi.
Kwenda wapi?
Mfano nimesikia wanarudi.
Ndio.
Huyu mama hataki kusema nimesikia wanarudi.
Sawa.
Nimesikia warudi. Wale warudi, warudi.
Ah, kwa sababu ile ya kipwani ile. Mm.
Waelekea wapi? Baadaye unaelekea wapi? You know?
Yes.
Kwa hiyo inakuwa very tricky. Kwa hiyo ile pale inachukuaga muda sana kurekodi
Maneno yake kwa sababu
moja kwa moja, lazima nakuwa nakosea kosea kwa sababu ninasoma lile lililoandikwa, nasahau, na nikisahau nakuwa very sharp, nakumbuka. Namwambia director, no, naomba nirudie. Yeah.
Okay.
Yeah.
Hongera sana katika hilo. Nimependa.
Asante.
Hongera sana. Nikawa una vipaji vingi sana alafu kwa nini wewe ni mtu ambaye unakwepa interview?
Mungu ni mwema.
Ukiitwa nasikia sio kwamba labda huendi, unaenda, lakini ni mtu ambaye unaangalia sana. Kwa nini? Unaogopa nini katika hilo? Na wewe ni mwandishi.
Jamani. Okay, kuna vyombo vya habari ama kuna interviews ambazo unaitwa, unajua unaenda kuulizwa maswali ya uchonganishi, unaenda kuulizwa maswali ya kukuchimbua, lakini si kwa kutaka kusikia what made you kufanya hivyo ama kuwa hivyo ulivyo, ila kutaka kutafuta scoops, umbea tofauti na kile ambacho nitatamani kuzungumza.
Vitu vingine.
Mfano hapa nimezungumza vitu ambavyo sijawahi kuvizungumza kabla kwenye interview zingine, sio kwa ndani zaidi kama nilivyozungumza leo, kwa sababu Mungu ametoa kibali iwe hivyo, na hiki ni chombo cha kumtukuza Mungu na kumtangaza Mungu na kutangaza neno lake.
Yes. Kwa kwetu ni exclusive hapa. Yep, kwetu ni exclusive kabisa. Okay.
Kwa hiyo ninaamini hata yule atakayetafuta chanzo cha habari hiki anatafuta nini?
Atajifunza.
Hatokuja kutafuta umbea, ila atatafuta kusikia shuhuda mbalimbali za kumuuplift.
Naomba urudie tena hilo neno.
Hatofungua kuchomoza kutafuta umbea, kutafuta leo nani kafanya nini, nani kafumaniwa, nani kamsema fulani, nani kapigana na fulani, ila atatafuta Chomoza ili
Achomoze zaidi na ajifunze zaidi kutoka kwako.
moyo wake ukasikie, ukapokee kitu kipya na azidi kumuona Mungu kwa sura tofauti kupitia shuhuda za watu wengine, kupitia vinywa vya watu wengine ambao ninaamini hata wewe umtafuti tu mtu ili mradi. Ninaamini sauti ya Mungu inakwambia mtafute fulani.
It's true, it's true.
Mfano shuhuda ya leo.
It's true. Asante dada yangu Godliver. Mimi nimekushukuru sana. Nina vingi vya kuongea naye. Tukisema tuongee, kwanza ni mwongeaji, sikujua hicho kitu. Ni mkimya lakini ni mwongeaji. Nimenoti hicho kitu.
Nikipata nafasi naongea.
Unaongea, lakini ni mtu ambaye anaonekana uko kimya sana kabisa sana. How old are you? If you don't mind.
I'm 35. Mimi waga siogopagi kutaja umri wangu. Na miaka 35.
Mbona bado mdogo sana? Mimi nikajua labda una 45 huko na 48, 35 kabisa.
Mungu ni mwema. Na miaka 35 na kweli huwa sio mwongeaji, sio mtu wa kujichanganya na watu, na hiyo inanifanya watu wengi wananijudge tofauti, wananihukumu kwamba labda naringa, najisikia, najiona bora, lakini hapana.
Hongera sana katika hilo.
Ninapenda kuwa katika uwepo wangu, kuepuka mengi. Jimmy, unaweza ukakaa hapo watu wakaanza kumteta mtu. Usipoongea pia utakuwa mtu anaonekana mbaya. Kwa utajikuta ushachangia, ushatenda dhambi, kwa sababu kuna vijidhambi vidogo vidogo ambavyo vinamwalika shetani kucheza na nafsi yako. Unafungua milango midogo midogo. Ukidanganya tayari ushatenda dhambi, ukisengenya, ukifanya nini tayari ushatenda dhambi. Kwa hiyo kuepuka yote hayo, bora ujitafutie sehemu ya kuwa peke yako, tukuze Mungu wako.
Umefanya kazi na JB, si ndio? Tukiwa tunamalizia hapa.
Yeah.
Naomba nipelekee salamu zangu.
Amina, zimefika.
Ni kakaangu ambaye namheshimu sana na nampenda sana, lakini nataka nimwambie tu siku atakayomaanisha ile deeply ndani. Nina nguvu ya kusema hivyo kwa sababu ninajua anampenda Mungu. Ila siku anampenda Mungu kwenye maisha yake na Mungu amekuwa ni baraka kubwa kwake. Ila siku atakaposema ile ya ndani kabisa ile, Mungu atasema na maisha yake.
Amen.
Baada ya kusema asante kwa kuweza kuitazama Chomoza TV, na naamini ya kwamba umemsikiliza vizuri Godliver, na kama utataka haje tena siku nyingine hapa, nitaomba uweze kuniachia comment yako, kwa sababu hata yeye ataenda kusoma comment zako ambazo utaziandika hapo chini. Na kama umebarikiwa na interview hii, basi share na watu wengine ili wakapate kumfahamu vizuri. Umaarufu aliokuwa nao anasema sio yeye, ni Mungu ndio amempa umaarufu huo, ila najua ni kwa sababu kabisa ana kusudi, obvious, ana kusudi na wewe.
Ana kusudi obviously.
Asante sana kwa kuangalia Chomoza, endelea kubaki hapo hapo.
Chomoza, a hub of hope.